Ni juzi tu nilikuwa nazungumza kitu, nikatengeneza clip ndogo nikaiweka kwenye Instagram, lakini pia nilishare kwenye YouTube. Nilikuwa naongelea kwamba yani kuna umuhimu sana wa sisi kufeli, na watu wengi sana wanaogopa kila inapokuja jambo kufeli. Na nilianza na kiusemi fulani kwamba hivi unaposikia kufeli unapata nini au kitu gani kinakuja kwenye akili yako? Nikawa nimesema kwamba watu wengi ikitokea tu kufeli moja kwa moja huwa yani inakuja mambo yote negative, very negative about failing, okay? Hata kwamba kwa mfano kwa Kiingereza tunapomuita mtu aliyefeli huwa tunamuita a failure, kwamba he's just a failure, she's just a failure, you see. Lakini failure is just an event, not a person. Kwamba kufeli sio mtu, ni tukio, sawa sawa. Lakini ni post ambayo watu wengi sana waka challenge kwamba ni kwa sababu nilisema kwamba kwenye kufeli kuna faida. Watu wengi sana sasa kwenye kufeli kutakuwaje kuna faida kaka na nini? So watu hawakuelewa ile kwamba bro, sasa mimi sijaelewa yani kufeli kuna kuwaje na faida. Kwa hiyo nilijaribu wale watu kuwaelewesha, lakini falsafa yangu ni kwamba kama tumeweza kupata watu 6 wakauliza zaidi juu ya ile topic, nahisi kama kuna wengine pia watakuwepo ambao hawajaelewa wakaamua tu kupotezea. Sawa. So on this video nitaongelea zaidi kwamba kwa nini unahitaji kufeli zaidi kwenye maisha. Kwamba kama kufeli ni kuna faida, sasa kwa nini tunahitaji kufeli zaidi kwenye maisha? So I'll share this with you. Ni episode nzuri sana ambayo tunaweza kujifunza vitu vingi sana, na ukiwa makini inaweza kukutoa kutoka step 0 to step hero, 0 to hero. So I'll be back. Yeah, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa leo unaniona hapa. Hakikisha una subscribe ili tuweze kuwa na bond ya moja kwa moja, au sio? Na pia ukibonyeza bell notification inamaanisha kwamba utaweza kujulishwa kila pale video mpya itakapokuwa inapanda kwenye YouTube na kila kitu kinaweza kwenda vizuri sana. Lakini ukiona video zetu tafadhali tugongee alama ya like, na pia unaweza ukacomment kwa kile ambacho utakuwa umejifunza au utakuwa umeelewa au ambacho unapenda kutuambia sisi tufanye. Una ujumbe wote unataka kunifikishia mimi, tafadhali niambie pia kwenye comments. Lakini somo likiwa zuri zaidi usiache pia kushare kwa mtu mwingine ambaye unaona kwamba linaweza likamsaidia sana. So karibu sana. Leo hii nataka niongelee juu ya kwa nini ni muhimu sana sisi kufeli kwenye maisha. Tunatakiwa tufeli mara nyingi zaidi. Wow, amazing. So point number 1, you will always analyze your true potential. Maana yake ni kwamba nyakati zote unapopitia matatizo ni kwamba utagundua ule uwezo mkuu kabisa ulio ndani yako wa kuweza kufanya mambo makubwa. This is very true. Kwa nini? Kwa sababu sio kila tatizo linalokuijia au linalokupata huwa linakuja kukuangamiza au kukupoteza au sijui kukufanya nini, lakini some problems are just stepping stones. Matatizo mengine huwa ni kama sehemu ya kukanyagia ili uende sehemu pazuri zaidi. Lakini kwa sababu picha au sura ya tatizo ndio wengi tunayoikimbia, kwamba ikishaonekana tu kuna tatizo unaanza kutafuta shortcuts. Shortcuts za kuzikimbia matatizo mara zote huwa zinakuwa long cuts, kwa sababu hauwezi ukajua wewe una kipawa kiasi gani, hauwezi ukajua wewe una uwezo kiasi gani. Ukiishi tu bila kutokea tatizo lolote, utaishi tu yani kawaida tu, kila siku unaamka tu, unaenda kazini, unaenda shuleni, unaenda chuoni, unafanya shughuli zako, unarudi kulala, unakula, unaamka the same way, you see. Lakini tatizo litakapotokea sasa utaanza, yani akili itaanza kukushughulisha kwamba ufanyeje, lazima uwe na plan B, ikifeli plan C, D, kuna herufi 26 kwenye alphabet. Kwa hiyo akili always itakuwa inafanya kazi kutokana na changamoto zinazojitokeza. Kwa hiyo usiwe mtu wa kukimbia matatizo, kwa sababu haiwi chochote isipokuwa yanakuboresha wewe. Na katika ubora huo ni kwamba yatakufanya wewe uweze kugundua kabisa ule uwezo ulio ndani yako, kwamba unaweza kukabili mambo mangapi kwenye maisha. Hivyo ndivyo ambavyo matatizo yanaweza kukutengeneza wewe. Hilo ni jambo la kwanza. Point number 2, you will learn to find alternatives. Hiki ni kitu ambacho mimi nakipenda sana kuhusiana na matatizo, ni kwamba tatizo linapokupata au matatizo yanapokupata afu yakawa ya kutosha, yani always huwa yanakufundisha sana namna gani unaweza uka switch lanes, ukatafuta alternatives, ukatafuta mbadala wa njia ile ambayo unapita. Kwa sababu hiki ninachoamini ni kwamba matatizo hayako pale isipokuwa yapo tu kukuonesha kwamba njia unayopita sio sahihi. Ndio maana tatizo linatokea, kwamba problems are there just to let you know that you are heading on the wrong path, kwamba unatembea katika njia ambayo sio sahihi. Ndio maana tatizo linatokea pap. Ni kama vile unaweza ukatokea vipele. Ile vipele ni tatizo, lakini ni ishara kwamba labda kuna ugonjwa fulani umeingia kwenye damu au kuna tatizo fulani limeingia kwenye damu. Kwa hiyo ile iwe sababu ya wewe kwenda hospitali, daktari akufanyie vipimo, oh, atagundua wewe bwana umepata allergy fulani au wewe umepata ugonjwa fulani, kwa hiyo utapatiwa dawa. Kwa hiyo lile kipele kilikuwa ni tatizo, lakini la kukuonesha kwamba hey, there is something wrong. Kwa hiyo tatizo ni kiashiria kwamba unapita katika njia ambayo sio sahihi, lakini pia ni kiashiria kizuri sana kwamba umejaribu kitu katika maisha yako. Kwa hiyo ila tu kuna kitu umekosea, unahitaji kurekebisha ili uweze kwenda sehemu sahihi. Kwa hiyo tatizo, faida ambayo pia kwa nini sasa inahitajika sisi tupate matatizo zaidi ni kwamba yatatufundisha kuweza kutafuta alternatives nyingi zaidi, au yatatufundisha kuweza kutafuta mbadala mbalimbali katika kutatua matatizo mbalimbali. Ninachokizungumza ni kwamba wakiwa watu watatu wamekaa kwenye chumba, afu likatokea tatizo ambalo linahitaji kutatua kwa kichwa chao, katika wale mtu mmoja amepitia matatizo mengi mbalimbali, afu wale hawajawahi kupitia matatizo yoyote, atakayekuwa mzungumzaji mkubwa na kuwaelekeza njia ni yule ambaye ameshapitia matatizo, kwa sababu kwanza he is aware of so many problems, tragedies, adversities. Kwa hiyo amepitia mambo mbalimbali, ina maana yeye anaweza akawaeleza kwa experience. Bwana, mimi nafikiri unajua mwaka fulani tuliwahi kupata jambo fulani kama hili na kitu fulani kiliwahi kutokea, nafikiri ushaelewa. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yanaweza kufanya ukawa mkali wa kujua alternatives, kwamba jamani, kutokana na hali ilivyo mimi sidhani hii ni njia sahihi, hebu tujaribu hivi. Lakini hebu tujaribu hivi, afu hamna anayewaza katika cycle. That's it. That's number 2. And point number 3 is you'll get another chance to succeed. Another chance inamaanisha kwamba utapata njia nyingine tena ya kufanikiwa. Rafiki yangu mmoja, nitamhifadhi jina, ambaye alifanikisha, alikuwa na project kubwa sana, akafanikiwa vizuri sana kwenye ile project, lakini wakati fulani akapata tatizo kubwa sana likamdondosha chini na likamsababisha kurudi at ground zero kabisa. Hiyo ilikuwa inatosha kumfanya mtu yoyote yule kwamba hata kama angerudi tena huenda angeenda kuanza na kitu kipya kabisa, sawa sawa, au asingefikiria hata kurudi na chochote tena kama hicho. Lakini katika kile kipindi ambacho ameanguka aliweza kuanalyze na kufikiria na kufikiria na kufikiria na kuweza kurudi tena. Lakini sasa hivi ananieleza kwamba anaona kwamba katika huu ujio wa pili anaona umekuwa bora zaidi na una nafuu kubwa sana kuliko mwanzoni ambavyo ilikuwa. Anaona kwamba sasa hivi ana run katika spidi ambayo kuna mzigo kwanza mkubwa ameutua, alikuwa akikimbia nao mwanzo, lakini sasa hivi yani yuko katika fast lane, mwepesi zaidi, naona anaenda zaidi na mafanikio yanakuja ni makubwa zaidi. Kwa hiyo mara zote matatizo yatakufanya uweze kupata nafasi ya pili ya kufanikiwa. You'll always get another chance to succeed. Sijui wewe rafiki yangu ambaye unakimbia matatizo, unaendelea kukimbia kimbia matatizo, lakini bingwa wa kuyaanzisha sometimes. Yakitokea, sha, sha, unakimbia. Unajinyima opportunities nyingi sana, unajinyima opportunity kubwa zaidi ya kuweza kufanikiwa kwa mara nyingine tena. Huenda mwanzo ulifanikiwa kidogo ukafika level fulani, lakini unapofeli unaweza kuona kwamba da, sasa yani mimi kitu nimekijenga muda wote huu mpaka yani nilipotoka miaka yote na nguvu zote na rasilimali zote, lakini leo kimedondoka. Hey, you never know. Wewe ipokee hiyo chance ya kudondoka kwa wakati huo na analyze vizuri kwamba kwa nini umedondoka. Ina maana utakielewa kitu vizuri, alafu rudi kwa mara ya pili tena, kwa sababu hautarudi ule wa mwanzo, utarudi katika mtu mwingine tofauti kabisa, tunaita another level. That's point number 3. Kwa nini sisi tunahitaji kufeli zaidi kwenye maisha? Kama umekuwa na mimi kuanzia point ya kwanza mpaka tumefika sasa tunataka kwenda point ya 4, naamini kabisa kwamba unaweza kuwa unafurahia somo au unajifunza kitu vizuri sana na you can't wait for me to jump on another point kwa sababu unataka kujua. Lakini kama ikiwa ni mgeni umetazama na haujisubscribe mpaka sasa hivi, let me tell you, you are in safe hands, uko sehemu salama, sawa sawa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda pamoja na uweze kupata content zote nzuri sana. Na kwa wale wageni, hakikisha kipindi kikiisha, rejea kwenye channel yetu, kuna masomo mengi sana, unaweza kujifunza vitu vingi sana. Alright? So leo tunazungumzia matatizo. Point ya 4, kwa nini tunahitaji kupata matatizo au kwa nini tunahitaji kufeli zaidi kwenye maisha ili tuweze kuwa bora zaidi? Naamini kwamba when you get more problems, you'll always be learning more and growing more.
Yani utakuwa ni mtu mwenye kujifunza zaidi, yani utajifunza zaidi, lakini utakuwa, you will grow. Sasa kugrow sio kwamba bwana ukipata tatizo ulikuwa na miaka 20, baada ya tu lile tatizo unaamka na miaka 60. No, I don't mean that way. Yani you'll grow kwa maana kwamba kichwa chako na kifua chako, uwezo wa kuhandle matatizo, ule utu uzima, dawa sasa, dawa ndio itakuwa yenyewe imekolea sasa. Kwa maana utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhandle vitu vidogo vidogo vinavyojitokeza ambavyo yani vinaweza tu vikasustain ukavipuuzia. Unakuwa vizuri kabisa, wala havikutetereshi vitu vidogo vidogo tena. Yani wewe utakuwa mtu wa ku take care matatizo makubwa makubwa. Ndio maana you need to fail more, fail fast, fail more mwanzoni wa mambo ukiwa unaanza. Unahitaji sana kufeli kwa sababu utajifunza zaidi, you'll be learning and growing. Hiyo ni faida kubwa sana. Usipoitazama vizuri unaweza kuona kama sio faida, lakini kujifunza na kukua ni kitu kikubwa sana. Unafikiri kwa nini tunakuwa na wazee fulani, watu wengine wanaendelea kusema tu, mtu mzima ovyo? Kwa sababu yani huenda kuna baadhi ya mambo yanamtokea ukubwani, kwa anaanza kushangaza kwa watu ambao tunamshangaa na umri wake, kwa nini mzee anajaribu kufanya hivi? So malizana na haya mambo mapema sana, ili uweze kujipanga vizuri, uweze kukua mapema na uweze kulearn na kujifunza vitu vingi sana mapema. So you'll be knowledgeable, kwa sababu knowledge is key, knowledge is everything. That's point number 4. Point number 5. Kwa nini ni muhimu sana sisi kupitia matatizo mengi zaidi, au kwa nini sisi kupata matatizo mengi zaidi kwenye maisha? Ni kwa sababu itakusaidia sana wewe kuweza kujua ni nani hasa marafiki zako wazuri unaohitaji kuwa nao. You will learn, you will get to know who your real and true friends are. Tunajua maisha ya mjini yalivyo. Ukitoboa, yani kwamba kwanza kuna tatizo moja kuhusiana na kufanikiwa kwenye maisha. Yani mara nyingi watu wanaofanikiwa kwenye maisha huwa wanajikuta hawana marafiki wa kweli. Yani hiyo ndio tatizo kuhusu kufanikiwa, kwamba you be successful, a problem about it kwamba you'll never have true friends. Wengi hawawezi kuwa marafiki wa kweli. Unaweza kuwa na marafiki wengi ambao they are there tu, yani kwa sababu ya kitu fulani kilichopo. Sasa ombea kwa Mungu sana upate tatizo kubwa, kwa sababu siku likijitokeza hilo tatizo, yani utaona katika line ya marafiki zako, utaanza kuona nani ni rafiki, nani sio rafiki. Na kibaya zaidi ni kwamba hata wengi ambao uliwasaidia vizuri wakati ukiwa vizuri, hautawaona tena wewe ambapo utakuwa ukihitaji msaada. Yule rafiki yangu ambaye nilimtolea mfano pale, ambaye sikumtaja jina, kwamba alipata matatizo hivi na hivi na hivi, hii picha pia hivi hivi inamhusu pia. Baada ya kupata matatizo yale, lakini kuna kundi, kuna group yani la washikaji walikuwepo wengi nini, ambao wengine hata kujitokeza kutoa support ya chochote, kwa sababu unakuwa kwenye matatizo. Lakini ukirudi tena kuna watu wenza wakaanza kuwa, da, bwana, sisi tunaweza tukarejea, lakini inakuwa vigumu sana. Lakini wewe maisha yanakuwa yameshakufundisha tayari, na maana umekuwa umepata somo kupitia yale matatizo, kuelewa moja kwa moja kwamba nani hasa unatakiwa kuamiliana naye, kwa sababu unaweza kujikuta huko na watu wengi ambao ni fake friends. They are there just for the sake of what is there. They are there to get some. Kwa hiyo tusiogope matatizo, kwa sababu mara zote yanakuja kutuonesha maisha katika rangi halisi, au yanakuja kutuonesha maisha katika picha halisi, picha ambayo ukiwa unaishi bila kupata matatizo hauwezi ukaiona, kwa sababu kila mtu anakuwa kama msanii, watu ni kama wanaigiza, yani actors, actresses. Lakini when you get problems, you get to know people with their true colors. Point number 5. And point number 6, you'll always be staying away from arrogance. Arrogance, what is it? Arrogance ni ile tabia fulani ya kikorofi. Yani arrogance ni tabia ya kujiona, kujisikia. Arrogance ni tabia mbaya ya kuburuza watu, yani ya kutaka kuwaburuza buruza watu, kuwapelekesha pelekesha watu. Tabia fulani hivi mbaya yani ya kujiona wewe ndo wewe, kwamba hamna mwingine kuliko wewe, hamna mwingine anayestahili chochote, hamna mwingine anayestahili heshima but you. Sasa kinyume chake ni kuwa humble. Watu wengi sana wanaopata mafanikio makubwa kwenye maisha huwa wanajikuta wanakuwa humble, very humble. Unaweza ukaingia sehemu ukakuta kuna mtu fulani anapiga piga makelele, wewe ukajua huyo jamaa ndio kila kitu, lakini ukija kuonyeshwa mwenyewe hata ukashangaa kwamba da, mbona jamaa yupo humble kinoma. Lakini haiji hivi hivi, inatokana na vitu vingi sana. Unapopata matatizo mengi zaidi yanakujenga sana katika namna nyingi zaidi, kwamba unaweza ukawa na mafanikio makubwa, lakini kama umeshadondoka mara mbili mara tatu, always wewe unajiandaa, unajua wakati wowote tena naweza nikadondoka.
Na kama umefanyia kazi vizuri hayo mafanikio yako, kwamba si mafanikio ambayo labda ulipewa tu ukapewa tu ndo ukaenda kupiga nayo kelele uko nao. Actually watu wengi wanaotusumbua, watu wengi ambao wako arrogant, wanapiga piga makelele, wanaburuza watu, wanafanya fujo, starehe zisizokuwa na maana. Wengi unakuta wana either utajiri au mali ambazo za kupewa tu, wamekuwa tu wanasumbua sumbua watu, you see. Lakini kama mtu amekifanyia kitu kazi, amepitia, yani amehaswa ile machozi, jasho na damu, anakuwa ana adabu. Yaani maisha kuna namna fulani ya kujenga, unakuwa na adabu, disciplined, well disciplined. Kwa hiyo ni matatizo ndio yanaweza yakakujenga ukawa very humble, ukawa mbali kabisa na watu wenye majivuno, watu wenye kiburi, watu wenye kupenda kudharau watu wengine kwa sababu labda hawana, wao wanacho. Matatizo yatakujenga hivi vizuri sana. So bado naendelea kuargue na pointi zangu tangu mwanzo nilivyosema kwamba kwa nini tunahitaji kuwa na matatizo mengi, kwa nini tunahitaji kupitia matatizo, kwa sababu hayatufanyii chochote isipokuwa yanatuboresha sisi zaidi. Kama kuna kitu kitakuja kwenye maisha yangu na kuniondolea tabia ya majivuno, kujisikia, kudharau wengine, na kikanifanya nikawa humble, nikawa naheshimu kila mtu kwa vile alivyo, then hicho kitu ni kizuri kwenye maisha yangu. Ndio point ya sita hiyo. And point number 7, kwamba kwa nini tunahitaji kupata matatizo mengi zaidi kwenye maisha ni kwa sababu yatakufanya uweze kujua kitu gani unachokipenda. Kila siku nikiangalia kwenye napata messages za watu wengi sana wanaoniandikia vitu mbalimbali. Hata leo kuna message nimepokea ya dada mmoja ananiambia kwamba yani kuna pesa nimepata hivi na hivi, lakini yani sijui nifanye nini, sijui nifanye biashara gani, sijui nini nini nini. Bwana, nenda huko Tasa mkamtafute mshikaji mmoja anaitwa Abu, umpelekee mkwanja kama hujui nini cha kufanya. Yes, so now check this out. Tuendelee kwamba matatizo yanaweza yakatufanya tukawa watu bora zaidi, wenye tabia njema zaidi. Na nilichokizungumza hapa ni kwamba ni matatizo yanaweza yakakufanya uka uncover your passion, ukagundua kitu kizuri kuhusiana na kile passion, yani passion, kitu unachokipenda. Tunaambiwa kwamba passion yako, ukiweza kugundua passion yako, unaweza ukafanikiwa kirahisi sana, kwa sababu utakuwa unafanya kitu ambacho, yani sawa sawa mwambie mtoto hivi, hebu usiende shule, kaa hapa ucheze game, shika hii PlayStation au shika hii remote, cheza tu game hapa leo, usiende shule. Hamna shule hata mwezi mzima inawezekana, na asijisikie kupoteza chochote, ni akaona raha, anafurahia. That's what happens when you discover your passion. Utakapogundua kitu ambacho wewe unakipenda kwenye maisha yako, alafu hicho kitu ndio biashara yako, yani you be loving it, you be loving it. Mfano mimi hapa nilikuwa shule nilikuwa naenda, okay, nilikuwa nafanya vizuri hizo shule za nyuma huko primary, secondary, sijui wapi, lakini hauwezi amini nilivyokuja kusomea uandishi wa habari na utangazaji, wallahi sikuwahi kujisikia kupenda shule kama wakati huo. Yani nilikuwa napenda shule kinoma, yani nilikuwa napenda shule naifuatilia, na nilikuwa nafaulu kinoma, nilikuwa nakimbiza mbaya kwa sababu yani nilikuwa naipenda, yani shule napenda tu, yani napenda kinoma yani. Kwa sababu connection ilikuwa imepatikana. Na kile kitu ninachokipenda nao niko darasani nakisomea kitu hicho. Hata mwalimu hawezi kunipush. Kwanza sometimes mimi naweza kumletea material hata mwalimu. Kwa sababu muda wote napita kwenye mtandao natafuta hiki, mwalimu hapa vipi? Ah, umetoa wapi? Eh bwana, hii safi sana. Hebu katoe copy tu wape watu darasani, you see? Kwa hiyo ukiweza kukigundua kitu unachokipenda itakufanya uweze kufanikiwa kwa urahisi zaidi, kwa sababu ina maana utakuwa upo kwenye channel sahihi ya wewe, unapita kwenye njia sahihi ya kile kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Lakini amini usiamini, ni matatizo yanaweza kukusababisha ukajikuta unaipata hiyo njia ya kufungua mlango wa pale unapopapenda zaidi. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao wanafanikiwa na kuanguka mara nyingi wanajikuta wanajaribu njia mbalimbali. Kumbuka kuna point nilisema kwamba matatizo yanaweza kufanya ukawa mkali wa kutafuta alternatives. Sasa katika kutafuta alternatives unajikuta siku moja hapa vipi, ngoja nijaribu hivi, ngoja nijaribu hivi, ngoja nijaribu hivi. Siku fulani unajaribu hivi, afu unajikuta unafurahia kile kitu na kinafanikiwa. Unarudia tena na tena na tena. Remember, the secret lies in repetition, kwamba siri siku zote ipo kwenye marudio. Katika kuendelea kurudia unajikuta tu umeshagundua that's your passion. Unaweza ukafanya mpaka uzee wako kabisa yani. Tunaona kuna watu wanazeeka wakifanya kazi wanaozipenda. Kwa mfano yule mzee tunamkumbuka Larry King, mpaka yani amefanya kazi ya utangazaji kwa zaidi ya miaka 50. Naongelea hii area kwa sababu hii ni area yangu, mimi napenda sana. Nafikiri ni kazi ambayo naweza nikaifanya hata pale nikiwa babu, kwa sababu sihitaji kubeba chochote hapa. Ndio maana nikikaa hapa labda nabeba lapela na hii mic hapa, labda kama ndio uzito, lakini kaa hapa material itaendelea kushusha mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amepangilia. Sawa sawa.
Wakina Oprah Winfrey, unaona wanazeekea kwenye fani, watu wanafanya vitu ambavyo wanavipenda. Nagusia sehemu ambayo mimi nafanya zaidi. Je, wewe unapenda nini? Unaweza ukaangalia pia upande wako, kuna watu wengine wanafanya mengi makubwa. Kwa hiyo ni matatizo yanaweza yakakufanya ukagundua your passion, kile kitu unachokipenda. Then life ikawa like wow, awesome. Na pointi ya 8 ambayo ndio pointi ya mwisho kabisa, kwa nini tunatakiwa tuyapate matatizo mengi zaidi, kwa nini tunatakiwa tusiogope matatizo yanayotutokea, ni kwa sababu hayatatufanyia chochote isipokuwa kuweza kutuonesha njia sahihi au uelekeo sahihi, kwamba you'll never get anything but to know the right direction in your life. And that is the only thing, nafikiri ndio kitu ambacho watu wengi wanatakiwa wafahamu. Kwa sababu gani? Wapo watu wengi sana wanaishi, lakini watu wanavyoishi wanaweza kuwa na hela, lakini unaona sasa yani wanaishi maisha ambayo mbona yani watu wana hela lakini unaishi maisha ambayo ni poor. Kama una define kuwa na hela ni kuweza tu kununua mavitu na kufanya mastarehe, kama unaona kwamba hayo ndio maisha ya mafanikio, I don't have a problem with that. Sita argue. Lakini ukipitia matatizo inaweza kukufundisha kukaa kwenye mstari sahihi. Imenitokea mimi, nimepitia matatizo kadhaa na naamini kabisa yamenileta kuweza kukaa kwenye mstari sahihi, yani the right direction. Naona kabisa nipo kwenye njia sahihi. Na hii point inaweza ikawa inahusiana sana na ile point iliyopita ambayo nilisema kwamba matatizo yanaweza yakakusaidia kujua passion yako. Ukishajua passion yako tayari unaanza kuingia kwenye njia sahihi ya kujua wapi unatakiwa kuelekea. Kujua njia sahihi maana yake ni kwamba kujua nini natakiwa kufanya na nini sitakiwi kufanya hata kama watu wote wanafanya. Kuna vile vitu ambavyo sio sahihi lakini watu wengi wanafanya. Ai bwana, watu 1000 wote wanafanya, afu wote wanaofanya wana followers wengi kinoma, wana followers milioni, watu wanafanya, lakini hicho kitu ni sahihi? Ukweli ukiangalia sio sahihi. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kuhimili na kujua na kuamua na kuacha kwamba sifanyi hiki kitu hata kama watu wote wanafanya, kwa sababu hiki kitu sio sahihi, haijalishi watu wangapi wanafanya, mimi sifanyi. Hiyo ni level kubwa sana ya kujitambua. Na ukweli ni ukweli tu, hata kama watu wote hawafanyi. Kwa hiyo matatizo yatakutengeneza uweze kuwa kwenye channel ya namna hii. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Ningependa uniambie chini kwenye comments kitu gani kizuri ambacho wewe umejifunza kupitia yote haya, na pia kama yapo mengine zaidi ambayo unaona kwamba bro, nafikiri pia tukiwa na matatizo unaweza tukajifunza kadha kadha kadha, niandikie hapo chini, kwa sababu each one teach one, manake mimi nakufundisha wewe, lakini wewe unaweza kunifundisha pia mimi kwenye comments, and I always read those comments na reply na pitia watu wanayosema, kama kuna cha kufanyia kazi, kama kuna request za watu wanaomba, una request topic ya aina fulani, unapitia labda tatizo la aina fulani, unahitaji niliongelee kwa niaba pia ya watu wengine wajifunze, let me know, holla at me kwenye comments, alright? Unataka kujiunga na group langu la vitabu, niandikie, namba ziko kwenye description. Unahitaji kununua vitabu ambavyo tunauza kwenye Success Path Network sasa hivi, niandikie kwenye description, namba ziko kwenye description. So let's do the thing. Shukrani sana kwa Oscar ambaye yuko nyuma ya kamera, kazi nzuri sana, na pia director Mr. Matiangle, anaitwa Matias, ila Wachina walikuwa wanashindwa kumuita, so you know Matiangle, so mimi na prefer hiyo zaidi. So yo Matiangle na bwana Oscar, so I really appreciate, so thank you very much guys. Keep it real. I'm out.